Umetutendea leo. Mkono wa Bwana umetutendea. Mkono
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wa Bwana umetutendea leo. Umetupa afya, amani tele Baba. Mkono wa Bwana umetutendea. Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Sijaona makofi kanisa, makofi, makofi, makofi. Zigidi, 3. Vigelegele kwa Yesu. Mkono wa Bwana umetutendea leo. Mkono wa Bwana umetutendea. Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wake Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Umetupa afya na amani. Baba yetu naye anapendeza leo. Mkono wa Bwana umetutendea. Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Twalisifu jina lake.
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Kanisa, weka mkono juu namna hii, namna hii. Mkono wake una nguvu tele. Mkono wa Bwana umetenda mema. Mkono wa Bwana umetutendea. Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Twalisifu jina lake.
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Umetupa nguvu.
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wa Bwana umetutendea leo. Umetuinua, umetuketisha juu sana. Mkono wa Bwana umetutendea. Mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Mkono wake,
Mkono wa Bwana umetutendea leo.
Kina mama, kina mama, ah.
Kina mama ni jeshi kubwa, jeshi la Bwana. Walihubiri neno ni jeshi la Bwana. Kina mama ni jeshi kubwa, jeshi la Bwana. Walihubiri neno ni jeshi la Bwana. Tunalihubiri neno, watu waokolewe. Tunaliita jina hilo mbele ya mataifa. Tunalihubiri neno, watu waokolewe. Tunaliita jina hilo mbele ya mataifa.
Miriamu aliimba alipovuka mto, Hana aliomba mtoto, mtoto Samweli. Sara alipata mtoto akiwa mzee. Nani kama mama mwenye imani? Nani kama mama mwenye imani?
Badala yangu ukanipa ushindi. Ulijua nisingeweza kuitwa mshindi kwenye vita hivi, ukashuka ukapigana, badala yangu ukanipa ushindi.
Ulioniokoa Yesu,
Nguvu za giza
tena ukaniingiza kwako.
Katika ufalme
Oh, wa mwana uliniokoa
nguvu za giza
ukaniingiza katika ufalme wa mwana, wa mwana.
Na umeniahidi uzima wa milele, naamini, naamini Yerusalemu mpya, makao mapya, nitaishi nawe milele yote, mimi nakuamini. Na umeniahidi uzima wa milele, naamini, naamini Yerusalemu mpya, makao mapya, nitaishi nawe milele yote, mimi nakuamini.
1, 2, 3. Cheza, cheza,
Haya, mshangilie Bwana Yesu.
cheza,
Piga makofi na vigelegele. Ahai.
Everybody dance for the Lord.
Yeah. Oh, hallelujah. Haya sasa. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote kwa ajili mimi aliuawa. Aniongoza, aniongoza mimi siku zote kwa ajili. Oh, hallelujah. Nitaongozwa na Bwana usiku na mchana, mimi Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka nitaongozwa na Bwana usiku na mchana, usiku na mchana, rafiki Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Ah! Yes. Tuimbe lanitosha sasa, lanitosha. Pendo lake nishikwe na mkono wake. Mapenzi, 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 mapenzi heri yalituoka. Nitaongozwa, ongozwa na Bwana usiku, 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 mchana, mchana, rafiki wa heri, nakumbuka, nitaongozwa, ongozwa mimi na Bwana usiku, usiku, usiku na mchana. Yesu rafiki, Yesu rafiki yangu mimi, oh, ninakumbuka Kalvari. Ah, yes. Hallelujah. Hallelujah. Chapia Yesu makofi, twende wote. Wa, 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 wa.
Yesu alipokuwa hapa duniani, Yesu alipokuwa hapa duniani, Alikutana na wakoma 10. Alikutana na wakoma 10. Aliwatakasa wale wakoma, aliwatakasa wale wakoma. Wakati wakienda zao wale wakoma, wakati wakienda zao wale wakoma 10, mmoja wao alikumbuka mmoja wao alikumbuka akarudi kumshukuru Mungu, akarudi kumshukuru Mungu, akarudi kumshukuru Mungu, akamwambia Bwana asante kwa kuniponya, sasa nina vidole.
Ai! Makofi na vigelegele.
Wale tisa hawakurudi kusema asante, walienda zao kusema asante, walienda zao. Baba nimekuja kusema asante. Baba nimekuja kushukuru. Baba nimekuja kusema asante. Baba nimekuja kushukuru. Baba nimekuja kusema asante. Nilikuwa ni dhaifu. Baba nimekuja kushukuru. Nilikuwa masikini. Baba nimekuja kusema asante. Nilikuwa ni dhaifu. Baba nimekuja kushukuru. Asante. Baba nimekuja kushukuru. Asante. Wamejasema. Asante. Wamejasema. Asante. Wamejasema. Asante. Wamejasema. Asante.
Wapi makofi? What? What?
Usiwe kama wakoma tisa, usiwe kama wakoma tisa, hawakurudi kumshukuru Mungu, hawakurudi kumshukuru Yesu. Ni mangapi wewe umetendewa? Ni mangapi Mungu amekufanyia mwaka uliopita? Ni mengi mno mwaka uliopita, ni mengi mno. Amekuepusha na ajali, amekuokoa na magonjwa, amekuepusha kwenye kazi zako, amekulinda na mabaya mengi, amekupa uhai, amekupa pumzi. Kwa nini tusije kumshukuru Mungu?
Kwa nini?
Kwa nini tusije kusema asante? Usifanane na wale, usifanane na wale tisa, tuwe kama yule mmoja aliyerudi kwa Bwana Yesu akasema asante. Tuwe kama mmoja aliyerudi kusema asante. Baba nimekuja kusema asante. Baba nimekuja kushukuru. Baba nimekuja kusema asante. Baba nimekuja kushukuru. Baba nimekuja kusema asante.
Yesu.
Baba nimekuja kushukuru.
Umeniponya.
Baba nimekuja kusema asante. Umenitetea. Baba nimekuja kushukuru. Baba nimekuja kushukuru.
Mengi umenitendea.
Asante.
Baba Baba Umenibariki.
Wamejasema. Asante. Wamejasema. Asante. Umeniinua.
Yesu, we ni namba moja, hakuna usiloweza la kukushinda duniani.
Aha. Aha. Aha.
Tena Yesu, we ni namba moja, hakuna usiloweza la kukushinda duniani. Nimetembea tembea, nimezunguka zunguka, sijaona uzuri wako duniani. Nimetembea tembea, nimetafuta tafuta, sijaona uzuri wako duniani.
Nitakuinua, nitausifia uzuri wa jina lako. Umeshinda haya. Nitakushukuru,
Makofi mazuri kwa Yesu.
nitakuimbia, nitausifia uzuri wa jina lako. Umeshinda haya.
Twende, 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 twende. Aha.
Tena unaweza unishindia na magumu, unishindia na magumu. Baba unaweza, Yesu unaweza, unishindia na magumu, unishindia na magumu.
Wapi vigelegele?
Jehova, Jehova, ninasema asante, asante. Nimeona uzuri wako katika maisha yangu. Baraka zako, wema wako haujajitenga nami, hauna kikomo, yote unaweza. Nitakuimbia, nitakushukuru, nitakuinua, nitausifia uzuri wa jina lako. Umeshinda haya. Nitakushukuru, nitakuinua, nitakuimbia, nitausifia uzuri wa jina lako. Umeshinda haya.
Tata wa Bwisaro, takata kontiga, ngoto kuboko, takata kontiga. Tata wa Bwisaro, takata kontiga, ngoto kuboko, takata kontiga. Mungu wa mbinguni, usije ukaniacha, nishike mkono, usije ukaniacha. Mungu wa mbinguni, usije ukaniacha, nishike mkono, usije ukaniacha. Unokucha Yesu takata kontiga, unokucha Yesu takata kontiga, takata kontiga Yesu, takata kontiga, takata kontiga Yesu, takata kontiga. Anokucha Yesu takata kontiga, otige kontiga Yesu, otige kontiga. Sikukija Yesu sijokaniacha, sikukija Yesu sijokaniacha, sijokaniacha.
Weka mikono juu watoto wa mama.
Sijokaniacha Yesu, sijokaniacha.
Ai. Ai.
Okuboko Yesu kuholigoni, okuboko Yesu kuholigoni, kuholigoni Yesu, kuholigoni. Okuboko Yesu kuholigoni, okuboko Yesu kuholigoni, kuholigoni Yesu, kuholigoni, kuholigoni Yesu, kuholigoni. Ah.
Yanajidhihirisha maishani mwetu, sisi ni mashahidi oh.
Wangapi ni mashahidi wa matendo ya Bwana?
Sisi ni mashahidi oh.
Tunaimba wote, ni rahisi tu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, maana matendo yake yanajionyesha, yanajidhihirisha maishani mwetu. Sisi ni mashahidi oh. Sisi ni mashahidi oh.
Nisikie vigelegele kwa Bwana.
Wema na fadhili zake zimenifunika nyakati zote, umenistiri we Baba. Adui alipopanga niaibike, ulipanga niheshimike. Alipopanga niharibikiwe, ulianza hapo kunitengeneza. Nimesimama kushuhudia Yesu wangu ni mwaminifu. Nimesimama kushuhudia Yesu wangu alivyo mwema. Onjeni muone Bwana ni mwema.
Pasipo wewe Yesu ningekuwa wapi? Ni kwa neema yako nimekombolewa, ndo maana leo ninakusifu wewe, jemedari wangu, Simba wa Yuda. Umenishika mkono, acha nikuimbie Baba.
Niseme nini Baba? Mbona kama maneno hayatoshi kushukuru asante. Sijakupa chochote, umenipenda nilivyo bure. Kama ungehesabu makosa yangu, ningewezaje kusimama mbele zako leo? Yesu we.
Acheni Mungu aitwe Mungu, maana matendo yake yanajionyesha, yanajidhihirisha maishani mwetu.
Sisi ni mashahidi oh. Sisi ni mashahidi oh.
Yesu, Yesu, nakupenda Yesu. Yesu wa Golgotha, Yesu wangu, Yesu wa msalaba, usifiwe. Natamani ningekuona, nikukumbatie kidogo, nikupe na maua ye kama shukrani yo, nikukaribishe nyumbani, tule chakula pamoja, ila hilo haliwezekani, ila hilo haliwezekani. Ninakutolea moyo wangu, maisha yangu kama dhabihu, unitumie upendavyo. Ninakutolea moyo wangu, maisha yangu kama dhabihu, unitumie upendavyo.
Ni mashahidi wa wema, kuiona siku, kuwa na afya njema, kupata kazi, biashara, wokovu tulio nao.
Tumepewa ahadi na Mungu, sisi ni wabarikiwa, maana sisi ni wana wa Ibrahim. Karibu kwenye ufalme we.
Ukubali ukatae, mbarikiwa, baraka za Bwana zinanizunguka.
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 Yesu akinibariki, nani wa kunilaani? Nitaogopa nini kwa sababu mbarikiwa?
Ukubali ukatae, mbarikiwa, baraka za Bwana zinanizunguka.
Yesu akinibariki, nani wa kunilaani?
Hayupo.
Sitaogopa kitu kwa sababu mbarikiwa.
Ukubali ukatae, mbarikiwa, baraka za Bwana zinanizunguka.
Mataifa walinicheka, mimi Bwana akanikumbuka, akanipa mali, heshima, mke na utajiri baba yangu. Mimi leo naringa mu Yesu.
Mama wewe ukubali ukatae, ukubali ukatae, sisi ni wabarikiwa.
Watu walisema kwamba sitawini, wameshikwa na aibu kwa sababu ninawini.
Sisi ni wabarikiwa, hatutarudi nyuma sisi. Tunajivunia Yesu kwa sababu sisi ni wabarikiwa.
Siko tena chini ya laana kwa sababu Bwana Yesu alibeba laana zangu msalabani.
Mimi
Baba Machemba.
wewe ukubali ukatae, uroge usiroge, sisi
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Maisha yangu, huduma yangu na kazi yangu yote imebarikiwa.
Upinga usipinge
Tutapanga foleni mpaka kitaeleweka, maana Mungu ni mwaminifu.
Wapi shangwe?
Na wewe leo njoo upange foleni.
Na mimi nitapanga foleni kusudi Mola nikumbuke. Sitatoka kwenye foleni kusudi Yesu anikumbuke na mimi. Alivyomkumbuka mama Ana, nahitaji leo nikumbuke Baba. Na wewe uje upange foleni kusudi Mola tatue mahitaji yako.
Washa. Sikia maneno ya watoto wa Mungu chini ya Papa Murisa, tunainua Mungu wetu. Revival Mission Band. Sawa dada.
Nishike mkono Bwana Yesu ukiniacha mimi nitashindwa.
Nishike mkono Bwana Yesu, ukiniacha mimi nitashindwa.
Uniongoze Bwana Yesu ukiniacha mimi nitashindwa.
Nishike mkono Bwana Yesu, ukiniacha mimi nitashindwa.
Nishike mkono Bwana Yesu ukiniacha mimi nitashindwa.
Nishike mkono Bwana Yesu, ukiniacha mimi nitashindwa.
Uniongoze Bwana Yesu ukiniacha mimi nitashindwa.
Nishike mkono Bwana Yesu, ukiniacha mimi nitashindwa.
Ifanye hii nyimbo iwe sala kwako. Wapi vigelegele, vigelegele? Ziki, ziki. Ah. Nishike mkono Bwana Yesu ukiniacha mimi nitashindwa.
Nishike mkono Bwana Yesu, ukiniacha mimi nitashindwa.
Ah. Simanga inaloboko Mesia soki otiki ngai nakokwea.
Nishike mkono Bwana Yesu, ukiniacha mimi nitashindwa.
Ah. Wapi makofi juu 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 juu. Weka makofi juu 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 juu. Ah. Tikini. Simanga inaloboko Mesia soki otiki ngai nakokwea.
Nishike mkono Bwana Yesu, ukiniacha mimi nitashindwa.
Uniongoze Bwana Yesu ukiniacha mimi nitashindwa. Baba.
Nishike mkono Bwana Yesu, ukiniacha mimi nitashindwa.
Watu wote mikono namna hiyo. Papa Murumba. Weka juu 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 juu. Na vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Tusikilize neno la Mungu kwanza. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37 na mstari wa kuanzia wa kwanza mpaka nitakapomwambia basi.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Asante. Hebu nenda kitabu cha Zaburi ya 66 mstari wa 13
Zaburi 66 mstari wa 13 mpaka 15.
mpaka 15.
Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Kafara za vinono nitakutolea, pamoja na fukizo la kondoo waume. Nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi.
Zaburi ya 116 na mstari wa 12. Twende.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu.
Arudisha tena pale. Rudia.
Nimrudishie Bwana nini
Nimrudishie Bwana nini
kwa ukarimu wake wote alionitendea?
kwa ukarimu wake wote alionitendea? Twende kitabu cha Yeremia 32:27 mstari.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Basi tulia sasa ukae. Nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makazeni, omba.
Lihimidiwe jina lako zuri takatifu la kupendeza, ambalo kwalo leo tunanyenyekea mbele zako tukikushukuru nywani mwako. Umetupa neema na uhai wa kipekee, tunakushukuru Mungu wetu. Na sasa e Bwana, mtumwa wako yuko mbele zako katika madhabahu yako, anahitaji mafuta yako mabichi. Bwana, miminike juu yake, juu ya kichwa chake mpaka chini. Bwana, apate kuzinena siri zako juu ya watu wako wapendao, Mtakatifu Mungu wa Israeli. Ninalihimidi jina lako, maana utamwacha mtumwa wako. Roho Mtakatifu na kusi umwatamie, mtumie kama utakavyo, sawasawa na mapenzi yako ya makusudi uliyoweka juu yake, katika jina la Yesu. Najua kanisa la EAGT Buzuruga ambalo Bwana walipenda na watu wake, na akabidhi yote mikononi mwako, nikisema ni asante, maana uko pamoja nasi sasa na hata milele, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Naam, ujumbe wangu umekaa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, wewe uwe nabii wa maisha yako.
Amen. Amen.
Wewe uwe nabii wa maisha yako. Sehemu ya pili ni shukurani. Na sehemu ya tatu, kutambua Mungu ni muweza wa mambo yote. Kwa msemo mwingine, ishi kwa imani. Haleluya. Hebu nifanyie hivi. Sasa huyu nabii Ezekiel ama Ezekieli, Mungu alimtokea akamuita, akamuonyesha uwanda, bonde. Katika lile bonde kuna mifupa, kulikuwa na mifupa mingi ya watu wengi waliouawa. Katika lile bonde imekuwa mifupa mingi tu waliouawa vitani, kulikuwa na vita. Sasa ile mifupa ikawa imekusanyikia pale, iliyouawa na watu, iliyouawa vitani. Sasa Mungu anasema na huyu nabii kwamba hebu toka nje. Alafu akaona lile bonde limejaa mifupa. Mungu anamwambia, anamuuliza swali, hiyo mifupa inaweza kuishi? Jibu lake akasema, wajua Bwana, wewe wajua Bwana. Hiyo mifupa alipoiona Ezekieli nabii anaulizwa, hiyo mifupa inaweza kuishi? Jibu lake, wewe wajua Bwana. Akaongeza la pili, Bwana akasema, itabirie Iweze kuishi. Ilikuwa ni kazi, si ndio? Unaona ni mifupa, unaambiwa itabirie iishi. Kwa kuwa Ezekiel alikuwa nabii, alijua anaongea na nani, akakubali ile neno, akatabiri uhai kwenye mifupa iliyokufa, akatamka uhai kwenye ile mifupa. Acha nikwambie, ile mifupa ilianza kusogeleana, mfupa kwa mwenzake, mwenzake kwa mfupa, ikawa inasogea, ikawa inagongana kwenye ile uwanda. Haleluya. Baadaye akaambiwa tabiri mishipa, akasema mishipa juu yake. Kwa hiyo kwenye ile mifupa ikaanza kuota mishipa. Baada ya pale akaambiwa sema juu ya nyama, kila mfupa ukaota nyama. Haleluya. Akaambiwa tena tabiri juu ya pumzi, akasema tena juu ya pumzi. Sasa ajabu yake ni kwamba tayari yakawa majitu yanainuka, jeshi la watu wengi katika ule uwanda, wetu maelfu wakasimama. Bwana asifiwe. Yakaanza kutimuka kwenda, yakaanza kukimbia yakiwa hai. Tuna kazi hapa. Nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia hivi kwamba hakuna jambo ambalo Mungu linamshinda. Hebu soma Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliweka mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
giza lilikuwa juu ya uso wa nchi.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Basi nilikuwa nataka hapo. Umeona, Mungu alisema ikawa nuru. Maana nisema hivi, dunia iliumbwa kwa matamko. Mungu alichotamka ndivyo ikawa. Nataka nikwambie hivi, ndani ya kinywa chako kuna uhai na kuna mauti. Kama Mungu aliumba kwa matamko na sisi tu sura ya Mungu, maana yake nyingine, sisi tuna uwezo wa kuumba kwa namna ya matamko. Ukimtamkia mtu mabaya, yawezekana kabisa yakampata. Ndio maana jilinde, kuna waambia wanao kichwa kama paka. Hey. Kwa hiyo kwenye matamko ukiwa unasema kwamba kwetu waka waolewi, na ni kweli unalani ukoo wako. Kwetu waka ni maskini, unalani kuwa maskini ukoo wako. Kama unasema kwetu waka hatusomi, watakomea madarasa ya chini, kwa sababu wewe ndivyo unavyokiri. Kama huyu alitamka mifupa ikaumbika ikawa hai kwa uweza wa Mungu. Mungu ameweka kitu ndani ya maisha ya kila mmoja. Ndani ya moyo wako kuna uwezo wa kimungu. Ndani ya maisha, kwenye moyo wako kuna uwezo wa kimungu. Acha nikwambie hivi, inawezekana ukajitabiria ya kwamba mimi nitakuwa mtu fulani, ya kwamba mimi nitakuwa. Biblia inasema hivi, kwa kadiri ya imani yako ndivyo unavyopokea. Jinsi ambavyo unavyoamini ndivyo utaishi maisha hayo kwa namna unavyoamini. Kama utaamini kuishi maisha ya kulala chini, utakaa maisha yako milele yote. Kama unaishi maisha yako ya upangaji na kuamini hivyo, Mungu, nakwambia hivi, Mungu hatakulazimisha utoke kwenye upangaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha nikufundishe hivi. Anza leo kuamini hivi. Inaweza ujitabirie utajiri, jitabirie uzima, jitabirie kupona, jitabirie kuinuliwa. Acha kukiri madhaifu, yakatae kwa jina la Bwana. Acha kukiri magonjwa, yakatae kwa jina la Bwana. Acha kukiri umasikini, kataa kwa jina la Bwana. Acha kukiri kushindwa kusoma, kataa kwa jina la Bwana. Haleluya. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Unayesikiza kwenye TV, Mungu akubariki.
Acha nikwambie hivi kwamba kwa kuwa Mungu amekuvusha 2025, umeingia 2026, uko mpango mzuri wa Bwana juu ya maisha yako, uko mpango mzuri wa Bwana juu ya maisha yako. Hata kama binadamu atagoma, yeye hajashindwa bado kutetea haki yako. Haki ya Biblia inasema haki ya mwenye haki haitapotea. Liko kusudi la Bwana na ndio Mungu amekubakiza uwepo 2026. Ufurahie matunda ya Bwana aliye hai, ufurahie wema wa Mungu aliye hai, ufurahie ushindi wa Yesu aliye hai. Haleluya. Mabinti zangu niwaambie, sema he, nunueni shera. Hata kama hujachumbiwa, nunua shera. Uwe unaivaa shera ile, unajiimbia wimbo mwenyewe. Anameremeta, oh, anameremeta, hey, anameremeta, oh, anameremeta. Unaona kwa nini unatangaza katika imani? Wengine hawatajua ni mambo ya rohoni, wengine hawatajua ni mambo ya kimungu, wengine hawatajua ni mambo ya vipawa vya kimungu katika karama za Yesu Kristo. Wewe unaona giza, sisi tunaona mwanga katika Bwana. Haleluya! Liamini neno. Leo nakutamkia kwa jina la Bwana 2026 Yesu akubariki uchumi, uchumi wako upande, uchumi wako upande kwa jina la Yesu. 2026 uchumi wako upande, 2026 ongezeka, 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 ongezeka. Simama kidogo nikwambie jambo. Sisi ni raia wa Tanzania. Tuitamkie mema nchi yetu. Tuitamkie baraka nchi yetu. Maana tunahubiri habari njema katika nchi yetu kwa hali ya utulivu. Tuitamkie mema. Bwana wa majeshi aliye hai, Mungu mkuu, ukatupe ustawi wa nchi yetu kwa jina la Yesu. Tukae salama kwa nchi yetu kwa jina la Yesu. Ponya nchi yetu, ponya serikali, ponya rais wetu, ponya nchi yetu, ponya watu wote, ponya Bwana Yesu, ponya kila sekta, ponya kila maeneo, ponya wakuu wa wilaya, ponya wakuu wa mikoa kwa jina la Bwana Mungu mkuu.
Salama, salama. Kwake ni salama, tunaishi ni salama, salama, salama. Hai.
Salama, haya salama, salama kwa Yesu ni salama. Wote sema salama, salama, salama,
Salama, salama kwa Yesu ni salama.
Sema salama,
Salama,
kweli salama, salama kwa Yesu, Oyo.
salama kwa Yesu ni salama.
Twalindwa na malaika usiku na mchana, salama kwa Yesu ni salama. Yeye ni mwamba imara, tumejificha chini yake yeye. Salama kwa Yesu ni salama. Salama kwake, salama, salama kwa Yesu ni salama. Hebu sema salama,
Salama, salama, salama kwa Yesu ni salama.
kweli salama,
Kwake salama, salama,
Salama, salama, salama kwa Yesu ni salama.
Kwake Yesu salama, salama,
Salama,
Waweza kusimama ukaimba pamoja na Mwanza Singers. Ruksa kusimama.
Baba yetu, Baba,
Twende kanisa zima, twende. Waweza kumtukuza Mungu kwa vigelegele vingi.
Unayekupenda uinuliwe. Tunakubariki, tunakutukuza, pokea sifa, haleluya. Baba, umetenda mema sana sana, sana, Baba. Tunakusifu, sina nini kutukuze Baba yetu, Baba, umetenda mema sana sana, sana, Baba. Tunakusifu, sina nini kutukuze
Haya, twende sasa. Cheza wote pamoja hivi. Aha.
Wewe ni mwanzo tena mwisho, uinuliwe. Tunakubariki, tunakutukuza, ubarikiwe daima. Baba, umetenda mema sana sana, sana, Baba. Tunakusifu, sina nini kutukuze Baba yetu, Baba, umetenda mema sana sana, sana, Baba. Tunakusifu, sina nini kutukuze
Haya. Waweza kumshangilia Bwana kwa makofi mengi.
Jehova yule Jehova pokea sifa. Tunakubariki, tunakubariki, ubarikiwe, haleluya. Baba, umetenda mema sana sana, sana, Baba. Tunakusifu, sina nini kutukuze Baba yetu, Baba, umetenda mema sana sana, sana, Baba. Tunakusifu, sina nini kutukuze
Twende wote sasa. Nataka nione kanisa zima tunasimama juu kumtukuza Mungu. Ehe. Wapi wa